Mtazamaji, bado tuko katika studio za Wanene na hapa ni mahali ambapo wamekutana wasanii wakirekodi nyimbo kuhusiana na msiba huu mzito ambao umetokea. Tuko na mama yetu Khadija Kopa, naye pia alikuwa kwenye kurekodi. Mama, pole na msiba.
Shapoa.
Wewe ni mmoja wa watu ambaye umekuja hapa. Kwanza taarifa za msiba ulizipata wapi? Au zilikukuta wapi?
Niko nyumbani, nilikuwa natazama TV, ZUCHU akanipigia simu. Akaniambia nani Rais Magufuli amefariki. Nikamwambia amefariki? Sema angalia kwenye TV, watu wameshaanza kurusha na kwenye simu. Basi tukafungua TBC, kuna Mama Samia anatoa taarifa.
Ni mmoja wa watu ambao umefanya kazi kwenye chama, umefanya kazi na mzee kwenye kampeni, unaweza kumuelezeaje?
Haki hata maneno ya kuelezea sina, yamenishia kwa sababu hakuna asiyomjua Magufuli. Utendaji wake wa kazi, wanyonge, naona tulikuwa tunapata haki zetu. Watu wanachapa kazi, ukienda maofisini siku hizi huwezi kuwekwa kama vile zamani, unaweza kufuatilia jambo mwaka mzima, lakini sasa hivi inakuwa kidogo rahisi, kila jambo limekuwa jepesi. Nafikiri tunaishi kwa raha, tunaishi kwa salama, tunajiona tuko vizuri, nchi yetu tunaona inavyoendelea. Tunachapa kazi, watu tumechangamka, akili pia zinafanya kazi, zimechangamka. Ni rais jasiri sana, ni rais anayejiamini. Ona kama hivi tunavyokwenda kwenye janga la corona, wenzetu wako wamefungiwa ndani, lakini sisi tupo tunachapa kazi. Sisi hatusemi kama hatuumwi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua, sababu maradhi yote tunayo, tunakwenda nayo, sio corona, si nini, yote ni maradhi ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya kazi kama kawaida, tunahangaika kama kawaida, tunapata riziki zetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru rais wetu kwa utendaji wake na ujasiri wake na kujiamini kwake. Kusema kweli nimepata baridi kuanzia miguuni mpaka kichwani. Mpaka sasa hivi unahisi kitu kimekaa kwenye moyo.
Pole. Na utakalomkumbuka nalo kubwa?
Mengi, maana hata siwezi kuyahadisia. Mengi kwanza hata kazini kwetu kumekaa vizuri, watu kazini kumekaa vizuri. Watu sasa hivi hatuhangaiki, tukiumwa tuna mabima, tuko vizuri, mishahara inapatikana kwa wakati. Mambo mengi, na hasa na vijana wetu ndio hivyo wasanii tumekuwa, nadhani mambo mengi yanafunguka funguka, alhamdulillah tulikuwa tunazidi kwenda mbele zaidi.
Pole sana.
Shapo.
Sasa mimi nikuacha.